لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Ibn Batuta TV. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, alhamdulillah. Tumefika katika mji au katika eneo la Mina, eneo ambalo hasatan kuna mahema maalumu hapa ambayo yamewekwa kwa ajili ya maandalizi ya kukaa mahujaji ambao bila shaka sasa tutaingia katika yale masiku maalum ya kuhirimia hija na utaratibu kama unavyofahamika. Mbele yangu hapa yupo Sheikh Juma Ikusi, maarufu ni mwalimu wetu huyu katika masala mbalimbali na hasa katika haya masala ambayo tunayoendana nayo kwa sasa kwa maana ya hija na umra. Sheikh Juma Ikusi, kwa haraka haraka, kwa kuwa safari ilikuwa ndefu kidogo, inahitaji tupumzike kidogo. Pengine sasa ulikuwa ukitoa mawaidha na kuwafahamisha watu kwamba hii safari ya ibada inahitaji subira na kufika katika mji huu wa Mina. Pengine sasa tumefika, nini cha kuwaambia na namna gani tunatakiwa tuishi hapa katika eneo hili la Mina, ama nini hasa ambacho tutakachokifanya hapa? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Alhamdulillah, leo ni mwezi 8 mfungo 3 mwaka 1445 Hijiria. Leo ni siku ya mwanzo katika ibada ya haji, siku ambayo ni maarufu kwa Yaumu Tarwiya. Siku hii kama alivyotuongoza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku ambayo mahujaji hutoka katika maeneo yao, na hasa wale ambao wamekwisha ingia katika mji huu wa Maka, bimaana wanatoka katika mahoteli yao na wanahirimia ikiwa ndio nguzo yao ya mwanzo kabisa ya kuianza ibada yao hii ya haji. Baada ya kuhirimia, wanaleta talbia zao moja kwa moja, wanakuja mpaka hapa katika maeneo haya ya Mina, na hapa watashinda hapa kutwa wakitekeleza ibada zao mbalimbali. Watasali sala yao ya dhuhuri hapa wakiwa wanazipunguza hizi swala, lakini hawazikusanyi, bimaana kwamba dhuhuri watasali rakaa mbili, na utakapofika kadhalika wakati wa alasiri pia watasali rakaa mbili, na hatimaye utakapofika wakati wa magharibi watasali kama kawaida, na isha watasali rakaa mbili, kisha watapumzika. Ni kitu gani ambacho kinatekelezwa ama wanawajibika nacho mahujaji baada ya kufika katika maeneo haya ambayo ni maeneo ya Mina na eneo ambalo ndipo mwanzo wa kuianzia ibada yao ya haji? Hapa kikubwa watabaki katika ibada ya swala kama kawaida, watabaki na adhkari mbalimbali, watabaki na usomaji wa Qur'ani, watabaki na istighfari, watabaki na adhkari tofauti tofauti katika maeneo haya, wakisikiliza darasa mbalimbali, wakisikiliza mawaidha mbalimbali. Si maeneo ya kufanya mijadala, si maeneo ya kuleta mabishano, si maeneo ya kuzungumza maneno ambayo yako nje na ibada hii ya haji, bali haya ni maeneo matakatifu kadhalika ambamo ni katika mashairi al-muqaddasa kwenye maeneo haya ya Mina. Kwa hivyo pamoja na wale ambao wamo katika maeneo haya, tunawakumbusha na kuwaagiza ya kwamba hapa tayari wamekwisha hirimia na wamekwisha ianza ibada yao ambayo itawachukua takriban siku 5. Kwa hivyo wajibidishe katika ibada, walete istighfar, walete tauba, wasome Qur'an, wasikilize darsa. Wakishindwa yote haya kwa kuwa labda wamekwisha choka, basi wapumzike na wala wasilete maneno ambayo yatakuwa yanakinzana ama yako nje na taratibu za ibada hii. Zaidi ya haya, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rahma aweze kutufanyia wepesi, pamoja na kwamba kwa hakika hivi sasa bado ni asubuhi, lakini hali ya hewa jua ni kali. Ni matumaini yangu kwamba mahujaji watakapotulia vizuri kwenye mahema, wakatumia maji mengi ya kutosha na wakapumzika, Inshallah ibada yao itakuwa ni nyepesi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hili.
Amina ya Rabbi. Alikuwa ni Sheikh Juma Ikusi akielezea viwanja hivi vya Mina, nini kitafanyika hapa. Mimi Hamis Tembo na hii ni Ibn Batuta TV. Asante.